Karibu sana katika sehemu ya 27 ya simulizi nzuri itwayo Kosa la Nani. Tunaendelea. Mimi DirectorOen Hamisi Mpendo J Ahra ndo mtunzi wa simulizi hii. Simulizi Mix Entertainment ndo waandaji wa simulizi hii. Tulipoishia katika sehemu ya 26 ni hapa. Nakumbuka, lakini mbona nipo tayari hata sasa mama? Unasema kweli mwanangu? Sina sababu ya kudanganya yeye mamangu. Majibu ya Sikujua hayakusanifu ukweli wa mambo. Alijibu kumridhisha mama yake ili apate kile anachokihitaji. Kumbe wakati hayo akiendelea, Jingalao hakuwa mbali. Kila kitu kilichoongelewa alikisikia, hivyo akajikuta anafurahia jambo hilo. Hakika jibu la Sikujua lilimfurahisha mno Mazoea. Akiwa kama mama akalikubali ombi la mwanaye. Hakutaka kukawia, akaendea akiba yake kisha akazichota pesa zenye thamani ya hitajio la mwanaye. Haya, shika hizi hapa. Naomba ufanye jambo la maana, sawa eh? Sawa mama. Moyo wa Sikujua sasa ukawa baridi barafu. Hakutegemea kama atazipata pesa hizo kirahisi namna hiyo. Akazifutika kiganjani kisha mambo mengine yakapewa nafasi. Kila apigapo rada zake bado hakuona yule mwenye kumuhitaji. Alikaa nyumbani kwao mpaka usiku kaingia, lakini fanikisho lake halikutimia. Hakutaka kuamini mapema kama kaongopewa. Akiwa kitandani akatekwa na mawazo juu ya yule aliyemwahidi jambo. Ukarimu wa mkumbukaye pamoja na huruma alionayo zikamfanya ajipe moyo. Usiku mmoja kwake ukawa kama mwaka. Hakuupata usingizi wa mapema. Hii ni baada ya rundo la mawazo kumwingia mtu huyo. Akawa na kazi ya kusadapata kila ubavu wa mwili wake. Hakujua hata ni muda gani aliuvagaa usingizi. Alikuja kukurupuka wakati jua limeanza kuitawala dunia. Mwite Riziki Mlema hivi sasa alikuwa kwenye usafi wa vyombo vilivyotumika jana. Akili yake iliwaza kuhusu Sikujua, binti ambaye alimwahidi kumpatia pesa za kuendeleza biashara yake. Jioni ilipita bila ya fanikisho, hivyo ikabaki asubuhi pekee kulingana na ahadi aliyopatiwa. Hatimaye vyombo vikawa safi, bado Sikujua kuonekana. Hali hiyo ikamfanya akate tamaa, akawaza awezavyo kufanya ili kurejesha biashara yake. Kwenye kibaraza cha nyumba hiyo akaayo ndipo alipojituliza. Akiwa hapo, mara zikamjia kumbukumbu juu ya mama wa rafiki yake Bahati. Akaona ni bora akamjulia hali. Alifanya hivyo na baada ya dakika kadhaa alifika aendako. Akiwa kwenye kazi zake, Sikujua alikuwa hima hima. Hakuisahau ahadi aliyoiweka. Ahadi hiyo iliendana na muda ambao aliupanga mwenyewe. Jioni ya jana hakuweza kuitimiza ahadi hiyo, hivyo akawa na ulazima wa kuitimiza majira hayo ya asubuhi. Kutokana na uharaka wake wa kuzifanya kazi za nyumbani kwao, akajikuta akiokoa muda. Mnamo majira ya saa 2 alikuwa huru, akauosha mwili wake kwa maji safi, kisha akaelekea kule alipopawekea nia. Ili alifikia nyumba isiyo Riziki, akasimama nje, alitamka neno hodi zaidi mara tatu, ndipo alipoitikiwa akaruhusiwa kuingia, lakini hakuwa tayari kufanya hivyo. Sauti ya aliye ndani hakuitambua. Alichofanya ni kumuulizia Riziki. Akapatiwa taarifa ya kutokuwepo. Hakusita kutoa shukrani, kisha akaaga na kuondoka zake. Naye akamkumbuka Mama Bahati, akaona sio mbaya kama akienda kumsalimu. Akaiomba miguu yake imfikishe mahala husika. Miguu haikupinga, ikaubeba mwili wake mpaka ikamfikisha. Ghafla akamshuhudia Riziki akiwa anatoka ndani. Jambo hilo lilimfurahisha mno. Wakapeana salamu ziendanazo na umri wao. Baada ya hapo, Sikujua alihitaji kutumbukia ndani, lakini akasita. Oh, nenda tu, mama yupo. Hapana. Alihisi ujio wake huenda ungemfanya Mama Bahati amuulizie mwanae. Hakuwa na majibu ya kumpatia na ndio maana akasita kuingia. Papo hapo akaongozana na Riziki kurejea kwao. Wakiwa njiani walitandaza hatua ndogo ndogo, huku stori kadha zikiwa midomoni mwao. Hivi jana ilikuwaje mpaka mkafikia hatua ya kuvutana namna ile? Ah, hamna kitu, we vunga tu. Sawa.
Swala hilo wakalizimia kwenye gia, wakaanzisha mada nyingine zilizonoga kiasi cha kuwafanya watafute pahala, kisha wakayatua makalio yao chini. Hapo waliongea mengi yahusianayo na maisha. Mwisho wa maongezi yao ndipo Sikujua alipozitoa pesa kiasi cha 50,000 na kumkabidhi Riziki. Upande wa pili alionekana Jingalao akiwa kwenye mwendo wa kawaida sana. Haikujulikana anatokea wapi na wala anaelekea wapi. Macho yake yalitangulia mbele kuonyesha yupo makini kwa upigaji wa hatua zake. Akafika mara fulani kwenye usawa wa kichochoro, ghafla akashuhudia mwili wa mtu aliyehisi kumfahamu. Alivyomtazama vizuri aligundua alikuwa ni Sikujua. Kilichomshangaza zaidi ni Sikujua hakuwa peke yake, alikuwa na mwanaume akizungumza majambo. Awali hakuweza kumtambua mwanaume huyo kwa maana alimtumbia mgongo. Akalazimika kutumia akili za ziada ili amtambue. Akiwa kwenye matumizi ya akili zake, ghafla akashuhudia pesa zikitoka kwa Sikujua kwenda kwa mwanaume ambaye bado hakumtambua. Mama, na shida na 50,000, naomba unipatie. We, hela zote hizo za nini? Na shida nazo mama. Shida gani? Mama, mimi ni mwanao wa pekee, nikikuomba kitu ndo unigee. Jingalao akakumbuka maongezi hayo ambayo yalimuhusisha Sikujua pamoja na Mazoea. Akatikisa kichwa baada ya kulijua lengo la Sikujua kuomba pesa kwa mama yake. Huyo mtoto kumbe mhuni kiasi hichi. Yaani anadiriki kuutunga uongo ili apate pesa za kuwapa bwana zake. Mtoto mshenzi sana huyo. Ndio maana alikataa kusoma, kumbe tayari shaanza hii michezo. Ngoja. Aliongea hayo kwa namna ya kufikiria huku akitazama juu. Kitendo cha kurejesha tena macho yake pale alipokuwa Sikujua na mwenzie akakuta patupu. Ha! Aling'aka kwa ghadhabu, akasogea mpaka eneo husika, akakutana na alama za viatu zikiwa zimejituliza ardhini. Akatupa macho maeneo ya jirani na hapo, lakini hakuambulia kitu. Hasira zikazidi kumpanda, akaanza kufikiria adhabu ya kumpatia Sikujua, ama amfukuze nyumbani kwake au amkate sikio zake. Hakuwa na muda wa kupoteza tena, akashika njia ya kumrudisha nyumbani kwake, lakini akakumbuka kuna mahala alikuwa akielekea. Akaona bora akamilishe safari yake kwanza. Alikuwa na lengo la kwenda kwa Mrema, akasitisha zoezi la kurejea kwake, akaongoza moja kwa moja kwenda mpaka kwa rafikiye. Baba, ile binti alinipatia zile pesa kiasi cha 50,000. Aliongea Riziki kumwambia baba yake akiwa nje eneo la kwao. Wakati huo tayari Jingalao alikuwa akawafikia watu hao. Alichokiongea Riziki alikisikia vizuri sana. Alivyotazama fulana la Riziki akakumbuka aliliona muda mfupi limevaliwa na mvulana aliyepatiwa pesa na Sikujua huo. Da, hii story tamu sana jamani. Ni vile tumega nakuwa naipenda sana hata ninavyokuwa nasimulia na enjoy mjue. Kama una ndugu jamaa na rafiki, subiri mpaka asimuliwe bwana. Mwambie kule ambako inakuwa inapatikana, na siku nyingine kuna kwa YouTube channel ya Simulizi Mix ataweza kuipata basi story Kosa la Nani mwanzo mpaka mwisho. Vile mimi naitwa DirectorOen, lakini mtunzi Hamisi Mpendu JR. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya simu 0719 250 141. Mimi nipo kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix Entertainment ambao ni waandaji wa simulizi hii ambayo unaendelea kuisikiliza. Mimi na wewe tena katika sehemu ijayo ya 27 kuweza kujua nini kiliendelea ndani ya Kosa la Nani. Asante.